J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, tuhamie kwenye upande wa Simba Sports Club. Simba wameondoka, wameelekea pale Cairo bwana kwa ajili ya kuendeleza pre-season yao, lakini taarifa ambazo zinakuja MTILASON, Simba Sports Club wachezaji idadi imezidi wa kigeni. Kwa hiyo kukaa na tetesi ambayo inaenea kwamba kuna wachezaji mmoja wapo anaweza kaachwa, Joshua Mutale Budo au Ateba, lakini tetesi zinakuja kwamba Ateba ameshamalizana na Simba Sports Club na Simba ilimtambulisha Nabi Kamara. Tumzungumzie Ateba na safari yake ndani ya Simba Sports Club. Je, ameweza kutimiza kile ambacho wana Simba walikitarajia? Na kama labda alitimiza, ni wakati wake sahihi sasa kuondoka ndani ya Simba Sports Club? Nafasi yake hatuwezi kuiona tena pale Simba.
Kwanza nianze na tetesi, nimeipata pia tetesi sawa ya Ateba kuondoka, lakini ilianza muda kidogo baada ya Kamara kuonekana mazoezini. Baadaye na hiyo kuonekana namba imezidi, kaja hiyo ya Ateba kuondoka. Mimi moja kwa moja nizungumzie msimu uliopita kwa Simba wenyewe. Msimu uliopita Simba hawakuwa na top striker. Nikisema top striker maana yake nazungumzia striker ambaye anaaminiwa na anafanya jukumu lake linalotakiwa. Kinara. Hapo unaweza kukumbuka walikuwa na Kagere. Namba zake tu zinakwambia kwamba kipindi cha nyuma. Kagere alipoondoka, lakini kabla hapo kuwa na Boko, tuliona ufalme wa Boko, tukaona ufalme wa Kagere. Baadaye sasa wakawa wanajitafuta, tukamwona Chris Mugalu hakukaa, si unanielewa? Na kuanzia hapo mpaka sasa hivi, mpaka msimu waliomaliza, walikuwa na mastriker ambao viwango vyao vinafanana, we mwenyewe shahidi. Kuna wakati walikuwa wajui waanze na Mukwala au waanze na Ateba. Japokuwa kuna mechi za awali, sasa ile na Yanga, unakumbuka Ateba alionyesha kama ana kitu hivi, lakini mpira ni namba, sawa. Kwa hiyo mpaka wanamaliza msimu Simba bado walikuwa hawana striker. Naweza nikakuuliza hata sasa hivi anadondoka sasa hivi Fiston Mayele, au msimu uliopita ule angedondoka Mayele, unaye Ateba, unaye Mukwala, unaye Mayele, wewe ungeanza na nani?
Lazima uanze na Mayele. Mayele kwa sasa nadhani timu yoyote Afrika anaanza.
Na ndio maana kwa mfungaji bora Afrika. Kwa hiyo Simba ilijikuta ina wachezaji wawili ambao ni mastriker, lakini uwezo wao unafanana. Asa ile kufanana, naona kuna muda wanaenda wanaanza na Mukwala anakupa kitu. Unaona kama Mukwala ana kitu, lakini kesho yake unaona mbona kama Ateba ana kitu, umeelewa? Hiyo inakuonyesha kabisa hawa watu lazima mmoja itakuwa ampishe mwenzake ili aje sasa striker kinara. Sawa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata ukiangalia sasa hivi kwa msimu ulioisha na sasa hivi unaona Soa kama anakupa picha kwamba Soa anaweza kuwa striker kinara. Kwa hiyo ujio wa Soa tayari unakuwa kama umetibu mapungufu ya top striker. Kwa hiyo una haja tena, una Soa, una Mukwala, alafu una Ateba. Kwa hiyo maamuzi yao kumuondoa Ateba tayari yenyewe anakupa jibu kwamba hakuwapa kitu ambacho wao walikuwa wanataka. Simba alikuwa anatafuta striker kinara au top striker. Ateba sio top striker, ni striker wa level zile zile za Mukwala. Sasa inakuwa ina maana unakuwa na mastriker wawili ambao viwango vyao vinafanyaje? Vinafanana. Lazima mmoja atoke aje sasa ule top striker. Kwa hiyo mimi naona kabisa Ateba hakuwa amefikia matarajio ya wanasimba wala malengo. Kwa hiyo ndio maana hata ilipofikia swala la kwamba idadi imezidi, japo aliyekuja achezi striker, lakini idadi imezidi moja kwa moja kama ulivyosema hapa, nani apungue, basi ile karata ambayo ikajikuta imemdondokea nani? Ateba.
Mukwala si bado yupo kwenye kikosi?
Mukwala yupo kwenye kikosi.
Mukwala unasoa, kwa hiyo unaona bora umwache mmoja wako watatu.
Lazima bora mwache mmoja. Mmoja mwenyewe nani? Unajua mwishoni msimu ulipokuwa unaisha, Ateba ni kama alikuwa anarudisha imani yake kwa wanasimba. Yaani kuna hiyo hatua ilifika, sorry, Mukwala. Kuna hiyo hatua ilifika Mukwala kama alikuwa anarudisha imani yake. Yaani kuna muda Mukwala alikuwa anakupa kitu kidogo cha ziada kuliko nani? Kuliko Ateba. Na wenyewe ulikuwa unaona michuano ya kule wapi shirikisho, alikuwa kuna kitu kabisa anacho anakuonyesha na alikuwa anawapa Simba. Kwa hiyo nadhani ile imetosha kabisa kumhukumu Ateba kwamba Ateba atupishe, tayari tunaye Soa. Na hili limekuja baada wamecheza mechi chache za pre-season, si ndio? Wameona kile ambacho Soa alikuwa anaonyesha alikotoka na ameanza kukionyesha akiwa ndani ya Simba. Kwa hiyo imani imekuwa. Na Soa hajaja Simba kwa bahati mbaya. Namba zake alizozionyesha msimu uliopita ndio zimefanya Simba afanyaje? Wamwamini. Soa na Ateba na Mukwala wote wamecheza ligi moja.
Lakini alichokifanya Soa alipokuwa kule, sawa, wameshindwa Ateba na Mukwala kukifanya. Kwa hiyo tu inakuonyesha kwamba mlango wa kuondoka kufunguliwa kwa Ateba, Simba wako sahihi na wala hajakosea. Huwezi tena ukaendelea kubaki na mtu ambaye unajua kabisa msimu uliopita hakukupa unachotaka, na msimu huu umeshaleta striker ambaye ni kinara, alafu uendelee kubaki naye. Ni maamuzi sahihi kabisa katika wakati sahihi kabisa Simba kuachana na Ateba.
Kumbuka hiyo pia imetokea kwa Yanga Afrika kwa Kennedy Musonda. Huku kuna Mzize, kuna Dube, alafu bado na Kennedy Musonda. Naona kabisa mlango kwa Kennedy Musonda unakuwa wazi. Lakini kitu ambacho nakiona pia kwa Simba Sports Club msimu huu kwenye safu pale nyuma ya ulinzi. Safu ya ulinzi bwana, amesajiliwa Nabi Kamara. Unadhani anaweza akawa suluhisho, japokuwa pia amekuwa akicheza sehemu nyingi sana. Kuna kijana pale Anthony Mligo ambaye amesajiliwa, anacheza nafasi kama beki wa kulia, naye Nabi Kamara anaweza kucheza pia nafasi kama hiyo, anaweza kucheza beki wa kati, anaweza kucheza kama kiungo mkabaji. Wanaweza sasa kwenda kutibu kile ambacho labda kinaonekana kama pengo baada ya kuondoka Mohamed Hussein Zimbwe.
Kutibu anaweza, lakini kufananisha moja kwa moja na alivyoondoka Zimbwe, hapo changamoto inakuja. Niwakumbushe watu kidogo. Zimbwe kabla hajafanya makubwa timu ya taifa, sawa, niliwahi kuongea hapa nyuma kwamba yani Zimbwe ni mchezaji tofauti, ana ule tofauti ukiachana na umri wake, ana ule tofauti. Kivipi? Hata ukirudi kwenye rekodi kwa wanaofuatilia mpira, lakini huku nyuma kidogo Zimbwe ashakuwa MVP. Umeelewa? Achana na hii ya kuja baada ya kina Chama, achana nayo, lakini anakuwa MVP nadhani alikuwa zaidi ya kina Aishi Manula miaka hiyo. Ni beki pekee ambaye ana rekodi anaweza kuwa MVP akakupa hicho kitu. Ana rekodi zake nyuma. Ukiacha hiyo, ndo mchezaji pekee tunasema ambaye wanakuja wageni wakina Asante Kwasi wanamwacha pale pale, sawa, na namba yake ile ile. Wanakuja wenyeji, wewe mwenyewe umeshuhudia wenyeji wengi sana wamepita Simba wakitokea Watanzania wenzake, lakini bado Mohamed nafasi yake iko pale pale. Kinachomsaidia yeye mara nyingi ni beki ambaye spiriti yake kupigana kwake, lakini pia kuna muda anacheza kama beki lakini haamini washambuliaji wake, anaenda mbele, sawa, anapambana mwenyewe, anaweza kukupa magoli, si umeelewa? Kwa hiyo hii ya kuwaona mabeki wengine kama ni suluhisho la Mohamed Hussein Zimbwe kidogo linakuwa gumu. Wachezaji wazuri waliowapata, lakini hata mimi nashauri wasilinganishe beki anayekuja na Zimbwe, sawa. Wao wampe huyu beki aonyeshe alichonacho, sawa. Lakini Mohamed Hussein kwa heshima yake tuna anayoyafanya na kwa umri wake na tangu ameanza kuyafanya, ubora wake, bado ana kitu cha ziada. Watu waga hatutaki kuongea ukweli kwa sababu ya ushabiki, sawa. Na hata waliomchukua Mohamed wanaamini kelele zimepungua baada ya Mohamed kuonyesha cheche zake huko chani, umeelewa? Lakini ni beki ambaye Mohamed ana utofauti wake, ana sifa zake za kipekee, yani ana level yake ambayo sio Tanzania, Kiafrika ana level yake, umeona? Kwa hiyo yani watakuja wachezaji, lakini mimi naomba wasifananishwe na Mohamed Hussein. Na wao wanaweza kana pia wakaonyesha kikubwa kuliko cha Mohamed, lakini kwa Simba wakiwa wanawaza kwamba aliyekuja tu aje kwa sababu amfunike Mohamed Hussein, itawachukua muda sana kuja kufanyaje kupata mrithi sahihi. Wao watafute mtu ambaye ana aina yake ya uchezaji, lakini pia ana vitu vyake vya upekee, sawa. Kwa hiyo mimi ninachokiona wanaweza wakaja wakafit kwenye mfumo wa Simba au ambao umetaja, lakini Simba waondoe fikra tena Mohamed Hussein. Simba sasa anatakiwa afikirie mbele. Afikirie mbele, sio tena kuangalia nimpate nani kama Mohamed Hussein, nitawatesa na itawachukua muda sana.
Tumalizie kwenye ile bwana, ligi inaenda kuanza mwezi wa 9 na ligi itakuwa ya moto sana. Nasema ya moto kutokana na wachezaji ambao wamesajiliwa. Nimeona Azam ameshusha hadi Mtunisia pale nyuma. Singida Black Stars unamuona Miguel Gamondi na vijana wake. Unajua falsafa ya Gamondi. Unaweza ukawa unaogopa zaidi kukutana na Singida kuliko timu nyingine kwa sasa. Lakini pia unawaona Azam, tumezungumzia Simba pia Sports Club, unaona usajili wao ambao wamefanya. Young Africans unaona kile ambacho wanakifanya na squad yao. Lakini kikubwa tunakosa ile ladha ya mashindano ya Ngao ya Jamii kama ilivyokuwa katika misimu miwili nyuma, kutokana na tetesi zinakuja kwamba Ngao ya Jamii sasa hivi mechi moja. Ina maana mshindi wa FA anakutana na mshindi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama alichukua mtu mmoja, ni timu moja, basi atakutana na mshindi wa pili kwenye Ligi Kuu, yani mtu ambaye alishika nafasi ya pili msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo bila shaka Young Africans na Simba Sports Club ndio ambao wanacheza Ngao ya Jamii.
Kwako unachukulia itakuwa ni mechi aina gani? Atakayepasuka basi ndio anaanza msimu vibaya, tuamini hivyo. Itakuwa ni mechi ambayo tunaamini watu wataenda kupima ubora wa sajili zao, maana Young Africans tunaweza kusema atapima sajili zake kutokana na mechi kama hiyo ya dabi, pressure inakuwa kubwa, ile mechi ina mwenyewe. Au Simba Sports Club atapima sajili zake mechi ya dabi, kwa sababu tunafahamu mechi ya dabi na aina yake, yani ina mvuto wake la pia na ugumu wake.
Kwanza nianzie hapo hapo uliposema kwenye ratiba. Kwa maoni yangu, lakini kidogo kama inanichanganya, umeona? Yaani kutotulia, sijajua sababu ni nini, kwamba ngao ya hisani iliyopita timu 4 msimu ule. Msimu huu tunarudi tena kwenye timu 2. Timu 4 kwa maana nakumbuka Simba alimaliza namba 3. Kama kanuni hii tunaizungumzia msimu huu itatumika, manake mwaka jana Simba asingecheza kwa sababu alimaliza namba 3.
Mashaka na hiyo
Yaani mimi lakini nikijaribu tu kuangalia kwa uelewa wangu, naona kama kuna uchezeshaji hapa. Yaani tuwe na kanuni moja tu tunaoifuata, tujue tunaka, lakini isiwe kuwa ikiwa hivi na kwa hivi, ikiwa hivi na kwa hivi. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu yani unavyozungumzia ndio hii ulioniambia ya mwisho ni kwamba bingwa wa ligi kuu na bingwa wa FA wakutane. Ikitokea bingwa wa FA ni yule yule, anakuja bingwa wa ligi namba 2 ambaye sasa ni Simba na Yanga. Sijui lakini wenye kanuni kwamba inazima Simba kutane na Yanga au labda ikoje, hiyo sina uzoefu nao, lakini kwangu mimi inanichanganya kidogo. Naona ni kama kanuni ambayo inachezeshwa kulingana mapacha wakutane. Umeelewa? Biashara ifanyike. Sina uzoefu katika hilo. Lakini sasa ukiniambia kwamba akicheza Simba na Yanga akafungwa yoyote ndio itatoa picha kwamba aliyefungwa ni mnyonge, hiyo mimi sikubali moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu kwanza yani dabi zina asili yake. Unajua ni dabi tu za misimu hii iliyopita hii ndio kidogo zimekuwa tofauti.
kwa nyepesi kama upande mmoja.
Zimekuwa nyepesi upande mmoja. Lakini ukirudi nyuma kidogo katika utawala wa Simba miaka 4 ile, umeona Yanga alikuwa hakubali kufungwa na Simba mara nyingi. Sawa? Yaani kuna zile piga nikupige mara draw, umenielewa? Pamoja Yanga anaonekana tia maji tia maji, lakini anajaribu kupambana kuonyesha kwamba anaweza kapata mechi akashinda. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani kuna kukamiana kwenye hizi dabi. Yaani mara nyingi dabi zikuwa unakuta uone ule mpira ule wenyewe. Unashangaa butua butua mara nyingi miaka ya nyuma hapo moja bila mtu kafungwa imelala hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu kapoteza dabi lakini bado anaweza kuwa bingwa. Umeelewa? Kwa hiyo hizi bado hizi dabi zinakuwa na ufundi nje ya uwanja, ndani ya uwanja, lakini kuna kukamiana. Wale wachezaji wewe kumbuka wanakuja kushinda dabi zingine unakuta ni wachezaji ambao hawatarajiwi. Unashangaa mara kamaliza Saadi Mauya, mara yani unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu ni mechi ambazo hamna mpira wa kiufundi. Dabi nyingi zile za zamani, labda natamani zile zikarudi, na mimi natamani zile kuliko hizi za unyonge upande mmoja upande mmoja, hizi mimi sizipendi. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema dabi itakuja, itachezwa hii hapo, lolote linaweza likatokea. Lakini siwezi kukubali kwamba atakayefungwa dabi ndo mnyonge kuendelea ligi, make dabi ni mechi moja tu ambayo wewe unaona inakuwa treated tofauti. Unashangaa kuanzia viongozi, wachezaji wanavyokaa kambini, zile hamasa, umenielewa? Hata migogoro inatokeaga kuonekana fulani sio mwaminifu. Kwa dabi na vitu vingi. Lakini ukizungumzia ubingwa kama wa ligi, ubingwa wa ligi una mechi nyingi, lazima uonyeshe ubora ule ule katika mechi nyingi ndio uje kwa bingwa. Kwa hiyo unaweza ukashinda dabi, mimi ninavyoona, atakayeshinda hiyo dabi ya ngao ya jamii sio kwamba lazima yeye ndio kwamba atakuja kuwa ndo bingwa au kwamba yeye ataenda na kikosi kizuri, kwa sababu sasa hivi hiyo mechi iko karibu na ukumbuke timu ndo zinatengeneza muunganiko. Kwa hiyo gari linachanganya taratibu. Hizi mechi za dabi zinakuja, sawa. Kumbuka hata wewe mwenyewe kuna miaka mingine unakuta dabi hizi ngao za hisani zinakuja, kuna baadhi ya wachezaji hata vibali havijafika, kama utakumbuka. Wanakaa benchi kwa sababu vibali havijafanyaje? Havijafika. Kwa hiyo na zile bado mwalimu hana imani na mtu fulani. Si umeelewa? Kwa hiyo unakuja baadaye gari lishawaka ndio unaona kumbe huyu ndo alistahili afanye, alistahili aanze, huyu alistahili akae benchi. Kwa hiyo hizi ni mechi za mapema. Na mimi mara nyingi nazipaga 50-50. Usajili unavyosajili, mimi naamini yeyote anaweza akashinda, lakini bado anaweza asiwe bingwa wa ligi kuu. Mimi naamini hivyo.
Mimi nikushukuru bwana Mtila sana.
Sawa sawa, asante pia ndugu yangu.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo na Mtila sana. Anasema hajaamini sana kama dabi ndiyo ambayo itaweza kufanya mtu awe mnyonge kuelekea katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hilo liko sawa kwa sababu kuna msimu ambao kwa mara ya kwanza anafika Miguel Gamondi, Young Africans ilipotezwa kwa mikwaju ya penalty Kama sikosei ilikuwa kule Mkwakwani Tanga, na bado Young Africans katika ligi akawa bingwa wa ligi kuu kwa msimu huo. Sisi tumezungumza mengi sana tukiwa hapa wawili, mimi pamoja na MTILASON. Wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo chini, ikawa ni vizuri kabisa tukaweza kupata maoni yako, tukajengana wanasoka ili kufahamu maoni ya wadau pia yako vipi. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, J&R Mtita TV. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.